Nchini imekashifu ukiukaji wa haki za kibinadamu ambao umeonekana ukiendelea hasa katika maandamano. Tume hii imewaomba polisi kufanya kazi yao kikamilifu. Phoebe Wang'ombe na taarifa kamili.
Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini KNHRC hii leo wamekashifu ukiukaji wa haki za kibinadamu ambao umekuwa ukishuhudiwa. Wamesema kuwa kila haki ya Mkenya inafaa kuheshimiwa bila ubaguzi wowote.
Condemn in the strongest term possible the current cases of unwarranted violence and human rights violations that Kenyans are being subjected to. The fundamental rights and freedoms and democratic principles enshrined in our Constitution are now at stake. The Constitution, a blueprint for law and order, obligates every person in Article 3.1 to respect, uphold, and defend the Constitution.
Wakizungumza na wanahabari katika kaunti ya Nairobi, amekashifu mauaji yaliyotendeka ya watu watatu katika kaunti ya Kisumu na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa katika maeneo tofauti ya nchi.
Article 26 of the Constitution guarantees the right to life. The Commission has documented the shooting of at least 3 persons allegedly killed by the police in Kisumu County. KNCHR is further investigating other reported incidences of deaths. Every life is sacrosanct and no person should lose his or her life during such incidences.
Amewaomba polisi kuhakikisha kuwa wanafanya kazi yao vilivyo ya kushika doria na kuhakikisha kuwa kila mwananchi yuko salama. Ameonya pia kutotumia risasi na kuwaua wananchi. Pia amewaomba waliosimamia maandamano hayo kuhakikisha kuwa yatakuwa maandamano ya amani, bali hawataleta hasara kwa Wakenya wenzao.
We, the Kenya National Commission on Human Rights, call upon the National Police Service to ensure security and protection of all persons during demonstrations and to restrain from using live bullets.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.
Naam.